Wangu nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai kwa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Reserve Flyover. Siku ya Jumanne na Jumatano tuko na huduma hapa kanisani kuanzia saa 1 mpaka saa 3 na kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Na ukikuja mapema, Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena ningetaka niambie watu ya Kikuyu ya kwamba kanisa letu tumehamisha pale na liko mahali kunaitwa Muthure hapo karibu na flyover. Ukitoka na upande wa Gigi utaenda upande wa left, na ukitoka upande wa Kikuyu utaenda upande wa right, na mahali pale Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na ningetaka nikupatie namba ambayo unaweza tumia kwa prayer line, na hii namba unaweza hata tuma sadaka lako au kusupport any program, na Mungu atakubariki sana. Tumia 0722 81 29 74, 0722 81 29 74 au 0722 0722 61 59 90, 0722 61 59 90. Na ya tatu ni 0722 26 63 13, 0722 26 63 13. Na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Karibu katika neno la Bwana.
Simama tu na miguu yako tuombe kwa ajili ya mnenaji. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya hicho kipindi. Tunasema ni asante, pokea utukufu wote na heshima zote. Tunaingia katika kipindi kingine cha neno lako Yesu mwana wa Mungu. Ninajua Bwana Mungu wetu kuna kile umepanga kwa ajili ya watoto wako siku ya leo.
Ndio.
Achilia neema isiyo ya kawaida ya siku ya leo. Hata mnenaji tunamwombea ufasaha zaidi wa neno katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na hata tumeamini.
Amen. Haya, pigia Pastor Kibiego makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hebu goja. Hebu jipigie makofi mazuri. Haya, hebu pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Thank you very much. God bless you. Ni wangapi wameokoka asubuhi ya leo? Ni wangapi wameokoka? Wacha nione. Si wale wanaokoka wakianguka. Umeokoka kabisa, unajua ukweli Yesu akirudi leo utaenda mbinguni. Inua mkono juu. Wengine wamerudisha mikono chini. Ni mzuri kuamua na kujua ya kwamba umeokoka kabisa, unaenda mbinguni, si wokovu ya hapa, kesho unarudi kwa pombe, kesho uko kwa malaya. Haya, inua Biblia yako juu. Inua Biblia yako juu, sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema hii neno la Mungu sitaionea haya, ni taa inaonimulikia, miguu yangu haiwezi kajikwaa. Sema hii neno la Mungu ni nyundo ya kumgoga shetani. Sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele, nikiumega nitakuwa na nguvu katika hii safari na sitashindwa na mwovu shetani katika jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na ufungue Biblia yako katika kitabu cha Kutoka 23, Kutoka 33 mstari wa 20. Kutoka ndio kitabu cha pili kutoka kwa Biblia, kitabu cha pili. Kwa hivyo inaitwa Kutoka, Mwanzo, alafu tukianza tunatoka. Kwa hivyo tukitoka mambo inakuwa mazuri. Na ujumbe wangu siku ya leo, ambia mwenzako ninahitaji malaika. Ambia mwenzako ninahitaji malaika. Unajua hii ujumbe nataka iwe yako na iwe yangu, na Mungu akupatie malaika ambaye atakuongoza. Ni kwa sababu ukiwa na malaika mambo yote itakuwa mzuri. Kuna watu wengine hapa hata wakikuja Jumanne au Jumatano, wanapohudumiwa wanaambia pastor, please nataka unipeleke nyumbani. Lakini unakuta hata ukijaribu kuomba huyu mtu kwao hapelekwi. Mwingine anakuja leo hata anapelekwa haraka sana, kwa sababu wengine hawana malaika. Na wengine hata malaika ni wa kuombewa. Unajua kuna watu wako na malaika wa kuombewa, ni wa jirani. Wengine wanaenda na malaika wa jirani. Ambie mwenzako sitaki malaika wa jirani, nataka malaika wako. Unajua Biblia inasema kila kanisa hata katika Biblia kila malaika, kanisa ilikuwa na malaika wake, na hata leo kila kanisa iko na malaika wake. Amen. Na kila mtu ako na malaika wake. Na Waisraeli walikuwa wanapatiwa malaika, au kanisa ilipatiwa malaika ili aweze Kufanya kazi kwa niaba ya Mungu, kwa sababu wakati mwingine Mungu alikuwa anakaa kwenye kiti cha enzi na alikuwa anataka akituma malaika wafanye kazi mahali anatakiwa kufanya. Wakati uko na malaika ujue Mungu ako upande wako. Wakati uko na malaika mambo yako inafunguka. Wakati uko na malaika hata vita inakuwa rahisi, kwa sababu hiyo vita haikuwagi yako, vita inakuwaga ni malaika watapigana. Sema amen. Na malaika wanapopigana ujue ni Mungu anapigana. Kwa hivyo vita yote yako ambao uko naye na uko na malaika wa Mungu, lazima hiyo vita utashinda. Ambia mwenzako lazima nitashinda. Sasa sijui kama uko na malaika, sababu saa ingine ndio unashindwa, saa ingine ndio mambo yako inakuwa mabaya, unaanza kazi inaharibika kwa sababu hauna malaika, uko peke yako. Wakati mwingine unaenda unafanya kazi yako ya ukulima, ukianza ile kazi inaanguka sababu uko peke yako, ile jambo lote unaanza uko peke yako. Sasa nataka upatiwe na Mungu malaika. Ambia mwenzako nahitaji malaika. Nahitaji malaika. Wale wote waliongozwa na malaika, maandiko inasema walipata ushindi. Na kule kote malaika alitembea, maisha ya watu wale ilibadilika.
Ndio.
Tunaangalia tuna katika maandiko, hata wakati malaika alitembea kwa Ibrahimu, Ibrahimu kilio na machozi ilifika mwisho. Wakati malaika walitembea Sodom, wakakuta Lutu, malaika wa Mungu waliweza kupiga maadui wa Lutu na upofu. Kwa hivyo malaika akikuja kwako, maisha haitakuwa ya kawaida. Kuna mambo umejaribu ukiwa peke yako, lakini wakati malaika atakuwa na wewe, hiyo mambo itakuwa rahisi. Hiyo mambo itakuwa rahisi kwako. Mambo ambayo imekushinda, waganga ambaye wanakupinga, maadui ambaye wanakuinukia, Mungu akikupatia tu malaika moja, maisha yako inabadilika.
Amen.
Sema malaika moja.
Malaika moja.
Malaika.
Moja.
Na unajua mbinguni kuna malaika mamilioni na mamilioni wanaomtukuza Bwana usiku na mchana. Lakini Waisraeli, kitu moja inanifurahisha hapa, Mungu aliwapatia malaika moja peke yake. Angalia umati wote wa Israeli wamepatiwa malaika moja. Malaika moja aliweza kutembea pamoja na Waisraeli na ushindi ukapatikana. Kwa hivyo kila mmoja akipatiwa na Mungu malaika hapa, au Mungu atupatie malaika wa Jesus atembee na wewe, naamini ya kwamba kile ambacho kimekushinda hakitakushinda tena.
Amen.
Maisha yako haitakuwa ya kushindwa tena.
Amen.
Maisha yako haitakuwa ya kilio tena. Na mimi nimesema leo, yule malaika tutapewa, tupewe malaika akona nguvu na akona uwezo.
Amen. Amen.
Tupewe malaika wa kuangamiza maadui wetu.
Amen.
Tupewe malaika wa kuondoa uganga yote.
Amen.
Tupewe malaika wa kufungua milango ambayo imefungana.
Amen.
Tupewe malaika wa kufungua ndoa.
Amen.
Tupewe malaika wa kufungua kazi.
Amen.
Tupewe malaika wa financial breakthrough.
Amen.
Sema malaika.
Haleluya.
Haya, Pastor Madhake, tusome kitabu cha Kutoka 23 kuanzia mstari wa 20.
Tazameni, mimi namtuma malaika awatangulie safarini, ili awalinde na kuwafikisha katika nchi niliyowatayarishia. Msikilizeni na kutii atakachosema, wala msimuasi.
Amen. Wacha kwanza tufikishe hapo. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaongea na Waisraeli. Tunajua ya kwamba safari ya Waisraeli ilikuwa safari gumu, na walikuwa wametoka mikononi mwa Farao, na wakati walitoka pale walihitaji kiongozi wa kuwaongoza. Maandiko inasema Mungu akatuma malaika kwa Waisraeli. Biblia inasema ya kwamba yule malaika walipatiwa alikuwa malaika wa kuongoza na kuwalinda. Sema amen.
Amen.
Wewe unahitaji malaika wa kukuongoza. Wakati unaongozwa na malaika, wakati Mungu ametuma malaika wake akuongoze, mpendwa, hakuna jambo haitawezekana.
Amen.
Wakati malaika ako pamoja na wewe, wakati malaika anakupeleka mahali Mungu anataka, hata njia yenyewe itakuwa rahisi, kwa sababu wakati mwingine mambo mengine tunafanya kwa mwili na damu, tunajaribu kufanya na bidii yetu, tunafanya na hekima na maarifa zetu, tunafanya na elimu zetu, lakini Mungu anajua ya kwamba hiyo haiwezekani.
Ndio. Ndio. Yes.
Kile tunahitaji ni malaika wa kutuongoza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mnakuja hapa mnaniambia pastor nipeleke kwetu, pastor nipeleke kwetu. Mimi siwezi jua kwenyu kama malaika hajanielekesha kwenyu.
Amen. Kile tunahitaji kila mtu hapa ni mtu apate malaika, na ule malaika ambaye utapatiwa sio malaika tu wa kujua njia ya kwenyu, ni malaika wa kuondoa shida zako zote.
Amen. Ndio. Hapana.
Ni malaika wa kuondoa ushai ya kwenyu.
Amen.
Ni malaika wa kuondoa kile ambacho kimekuwa kikwazo.
Amen. Amen.
Mungu aliambia Waisraeli, nitawapatia malaika.
Yes. Yes.
Yule malaika nitawapatia, atawaongoza katika safari na tena atawapatia urithi.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati uko na malaika na Mungu amekupatia urithi, hata maadui wakijaribu kukuangamiza hawezi wakakuangamiza, hawezi wakakuroga.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hata watu wakipanga kukuua, nataka nikuambie, malaika akiwa na wewe hawezi ukauawa.
Amen.
Unanipata?
Ndio.
Hii jambo nimekumbuka siku moja, na hiyo kijana alikuja hapa akashuhudia. Tulikuwa tunaingia asubuhi na kijana ametumwa na watu na akaambiwa uende pale wakati mchungaji wanaingia, wewe umpige tu risasi. Na ule kijana wakati tulikuwa tunaingia, kijana kufika pale na alikuwa na risasi, badala apige risasi alianguka. Kwa nini? Kwa sababu sio sisi, kuna malaika anatupatia urithi. Nataka nikuambie leo, hata adui yako akipanga kukuangamiza, hawezi akakuangamiza ukiwa na malaika wa Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Hey.
Kile tumekosa ni malaika.
Ndio.
Tukipata malaika leo, tukipata malaika wa urithi, maisha yetu haitakuwa ya kawaida.
Yes. Ndio. Ndio.
Maisha yetu haitakuwa ya kilio tena.
Ndio.
Maisha yetu haitakuwa ya huzuni tena.
Yes.
Malaika akitumwa na Jehova anajua mahali tunatakiwa tupitie.
Ndio. Yes.
Anajua mahali baraka zetu ziko.
Ndio.
Anajua mahali tunahitajika kuingia tupokee baraka zetu.
Amen.
Sema malaika.
Malaika.
Ukipata malaika, wewe ni kufuata malaika.
Ndio.
Unajua saa ingine malaika umuoni, lakini kwa sababu uwepo wa malaika uko mahali baraka yako iko, malaika unasikia kitu inakuvuta. Sijui kama kuna wakati mwingine unasikia tu hapa nikiingia nasikia kuna uwepo, nikipitia hapa nasikia kuna uwepo.
Ndio.
Na kweli ukifuata hiyo uwepo unaingia kwa baraka zako, kwa sababu si wewe peke yako, uko na malaika amekutangulia.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema nahitaji malaika.
Nahitaji malaika.
Ukiwa na malaika, sema amen.
Amen.
Ujue uko na Mungu. Mungu aliambia Waisraeli, nitatuma malaika kwa niaba yangu. Kwa hivyo ujue ya kwamba wakati Mungu ametuma malaika kwa niaba yake, ujue ya kwamba ni Mungu mwenyewe amejilete.
Ndio.
Ni Mungu mwenyewe anakuja kukupigania.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe anakuongoza.
Amen.
Kitu moja Waisraeli waliambiwa, na wakati malaika atakuja kwenyu, tu kile mtafanya ni kutii sheria zake.
Ndio.
Ndio.
Lazima utii malaika.
Amen.
Si upige malaika, si upige malaika, si malaika uwe kinyume na malaika, ni uwe pamoja na malaika wako.
Amen.
Kama yeye ni wa hapa Jesus Winner, unafuata malaika wa Jesus Winner. Akikwambia kaa na utakatifu, unakaa na utakatifu.
Amen.
Akikwambia washa dhambi, unawasha dhambi.
Ndio.
Ukikaa na malaika wa hapa na ukubali kumfuata, lazima utapokea iliyo yako.
Amen.
Watu wa Israeli wakaambiwa tu kile mtafanya ni kutii malaika wa Bwana na kutii sheria, kwa sababu mkitii sheria chochote mtaomba au chochote mtakuwa mnataka, malaika atawatimizia, ataonyesha njia.
Amen.
Unajua hawa watu hawajui kule wanaenda, hata hawajui njia ni gani. Hawa watu walikuwa wamezaliwa Misri, ni uzao ambaye ilizaliwa Misri, hawakuwa ametoka Misri, walizaliwa Misri na waliishi Misri. Kwa hivyo ile nchi wameahidiwa ni nchi ilikuwa imeahidiwa babu zake. Kwa hivyo hawajui kule wanaenda, lakini wameambiwa na Mungu kuna baraka, kuna ahadi, kuna nchi ambayo iko na asali, kuna nchi ambaye nimewawekea, nchi ambayo iko na maziwa, nchi ambayo iko na kila kitu, lakini hawajui hiyo nchi ni gani.
Ndio.
Nataka nikuambie leo, kuna ahadi Mungu amekuahidi. Kuna mahali Mungu amekuambia utafika.
Ndio. Ndio.
Kuna mahali Mungu amesema atakufikisha.
Ndio.
Kuna ahadi Mungu amesema atakutimizia, lakini ile baraka haujui vile utaifikia.
Ndio.
Lakini nataka nikuambie leo, hata kama huna uwezo ya kufikia, ambia Mungu akupatie malaika, na malaika watakufikisha kwa baraka zako.
Ndio. Malaika wa. Amen. Receive it.
Ahadi umeahidiwa, lakini kufika kwa hiyo baraka haujui.
Lakini Mungu akikupea malaika, malaika atakufikisha kwa baraka zako. Endelea Pastor Mathenge.
Msikilizeni na kutii atakachosema,
Msikilizeni na kutii atakavyosema.
wala msimuasi,
Wala msimuasi,
kwani hata wasamehe uasi wenu.
kwani hawatasamehe uasi wenu. Kwa hivyo kitu ya kwanza, na munisikilize, ujue malaika ametumwa na Mungu. Sijasema malaika ni Mungu, lakini amekuja kwa niaba ya Mungu. Amen.
Amen.
Na ametumwa na Mungu akuje kwa niaba yake. Ni kama leo Mungu mwenyewe ameniambia, pastor, nimekutuma hapa, waambie watu wangu watabarikiwa, waambie watafunguliwa njia, mwambie itakuwa hivi. Huyo Mungu niko na hakika na yeye ya kwamba chochote ameniambia atafanya. Amen.
Amen.
Sasa huyu malaika naye ameambiwa na Mungu, utaenda kwa niaba yangu. Naye Waisraeli wameambiwa ndio muweze kupelekana na huyu malaika, lazima mtii sheria zake. Chochote atawaambia lazima mtii. Amen.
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 Lazima utii. Na sijui kama unajua malaika wako, sababu wakati wa hautatambua malaika wako. Na niliwaambia wakati mwingine hapa, malaika humpendi hawezi akakubariki.
Ndio.
Malaika humpendi hawezi akakuinua. Ukikaa hapa na upendi malaika wa Jesus Winner, hauwezi ukabarikiwa. Hata ukae miaka yote, baraka itakuwa ikikuja inaenda kwa watu wengine, wewe unabaki na shida kwa sababu haupendi yule malaika. Lakini ukipenda huyo malaika, wakati wote utakaa na huyo malaika, maisha yako itafunguka.
Ndio.
Kuna watu hapa, acha nikuambie, hata malaika wao anawapenda sana. Na wale wamekuja hapa huduma siku hizi wamejua malaika anakuambia kwenyu kutoka hapa ni kilomita 75 au 74, ni kilomita 100 na ngapi. Ukitoka hapo utaingia mahali fulani, kwenyu ni hapa. Unaona malaika anakupeleka kwenyu, na unajua Pastor Mwai ajui kwenyu, lakini Mungu anajua kwenyu.
Amen.
Hiyo ndio dhihirisho ya kwamba malaika anaweza kukupeleka kwa baraka zote ambazo Mungu amekuahidi.
Amen.
Ambia mwenzako nahitaji malaika.
Nahitaji malaika.
Ambia mwenzako nahitaji malaika.
Nahitaji.
Si malaika ukaenda kutafutia. Unajua kile kinatusumbua tena ni kwenda kutafuta malaika wa hapa, wa pale, wa pale, mwingine ni mang'aa, mwingine ni mokora, mwingine ni malaya, mwingine hata si hujui ni wa wapi. Sasa hiyo ndio shida inatusumbua. Na huyu malaika tumepewa, tumeambiwa ya kwamba tumheshimu, tumtii, na chochote atakaposema tumtii na tutapika. Amen.
Amen.
Ambia mwenzako tukimheshimu tutafika.
Tukimheshimu tutafika.
Tukimtii tutafika.
Tukimtii tutafika.
Ambia mwenzako nahitaji malaika.
Nahitaji malaika.
Ndumuelewe katika malaika.
Nahitaji malaika.
Alafu pastor soma.
Kwani hata wasamehe uasi wenu,
Kwani hata wasamehe uasi wenu,
maana nimemtuma kwa jina langu.
Kwa maana nimemtuma kwa jina langu. Yaani Mungu anamtuma kwa jina lake. Amen. Jina la Mungu liko ndani ya malaika. Kile ambacho Mungu ako nacho kiko ndani ya malaika. Baraka ziko ndani ya malaika. Ndoa iko ndani ya malaika. Biashara iko ndani ya malaika. Wow, ndoa mzuri iko ndani ya malaika.
Ndio.
Ukitii malaika, chochote mtatamani atawapatia. Amen. Ambia mwenzako malaika atakuja kukutubariki.
Amen.
Sema malaika ako na kila chochote.
Malaika atakuja kutubariki. Ako na chochote.
Malaika ako na kila chochote unahitaji.
Ako na kila chochote.
Ako na jina. Unajua kitu kingine?
Ndio.
Hata fadhali ukose vitu zote, lakini uwe na jina la Jehova ndani yako.
Yes. Amen.
Uwe na Jehova ndani yako.
Yes.
Mungu aseme wewe ni mtumishi wangu.
Ndio.
Mungu aseme ninakupenda.
Ndio.
Mungu aseme nitakufuata.
Yes.
Malaika akiwa ndani yako na neno la Bwana liwe ndani yako, hakuna jambo haiwezekani.
Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Hakuna jambo. Malaika atakuja na jina langu. Kwa hivyo si malaika atafanya kazi. Malaika kazi yake is a servant. Ameambiwa ambia hawa watu wavitie hii, na wakikufuata chochote utawaambia itatibia.
Ndio.
Malaika ako pale kwa niaba ya Jehova, ako na jina la Bwana. Hiyo jina malaika akisema njia ifunguke, njia itafunguka. Malaika akisema kazi inapatikana, kazi inapatikana. Malaika akisema mwaka huu maisha itabadilika, maisha inabadilika, kwa sababu malaika amekuja na neno la mwenye nguvu.
Amen.
Ambia mwenzako mwenye nguvu ako pamoja na sisi.
Mwenye nguvu ako pamoja na sisi.
Na malaika wa Bwana wako pamoja na sisi.
Amen.
Sema amen. Alafu
Lakini mkimsikiliza kwa makini
mkimsikiliza kwa makini
na kufanya yote yasemayo,
na kufanya yote asemayo,
mimi nitakuwa adui wa adui zenu
mimi nitakuwa adui ya adui Zenu. Sema amen.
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 Haleluya.
Amen.
Mkiheshimu huyu Bwana, mkitii huyu malaika, mkifuata huyu malaika, maandiko inasema ya kwamba Mungu atakuwa adui wa adui zetu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo ndio kitu imenifurahisha.
Amen.
Ambia mwenzako, maadui wetu watakuwa maadui wa Jehova.
Maadui wetu watakuwa maadui wa Jehova.
Maadui wetu watakuwa maadui wa Jehova.
Yes.
Maadui wako watakuwa maadui wa Jehova.
Yes.
Washai wanakupiga watakuwa maadui wa Jehova.
Yes.
Wale wanasema hautaendelea watakuwa maadui wa Jehova.
Ndio. Yes.
Sema amen.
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 Maadui wako watakuwa maadui wangu. Kwa hivyo wakati wote utakuwa ukipigwa, watu wanakuwekelea maneno, watu wanasema hautaendelea,
Ndio.
Yes.
watu wanasema watakumaliza. Wajue ya kwamba kile wanakupiga sio wanapiga, wanapiga Jehova.
Amen.
Na wakipiga Jehova, Mungu amesema maadui wako watakuwa maadui wangu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo vita sio yako, vita iko na mwenyewe.
Hapana. Ndio.
Wale wanasema watakumaliza, kabla wakumalize mwenyewe amewaona na ametumana. Kabla wapange ile wanapanga, hata mahali wanakaa chini wanaongea, kabla wamalize hiyo kikao, naye Mungu ameshuka kuangamiza maadui wetu.
Ndio.
Mimi nafurahi leo kwa sababu nimejua kitu moja.
Ndio.
Wale wote wako hapa na wanapenda malaika wa hapa, wanapenda malaika wa Jesus Winner, wanapenda malaika wa Pastor Mwai.
Ndio. Yes.
Siku ya leo malaika atatembea kwenu, na ile kila mipango imepangwa katika maisha yako, mipango ya kukuangamiza, mipango ya kukumaliza, mipango ya kumaliza maisha yako, maandiko imesema
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Aje.
maadui wetu watakuwa maadui wa Jehova.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wale wamepaka, wacha nikuambie leo, hata kama wanaomba kinyume na wewe hawatakuweza.
Ndio. Amen.
Hata kama wanazunguka hapo wakisema la karabashaida, nasema hawatakuweza.
Ndio. Ndio. Amen.
Jehova ako upande wako.
Amen.
Ndio.
Na usiogope, usiwaogope, usiwaogope.
Ndio.
Friday iliyopita hiyo ingine tulihubiri mambo ya Elia na mtu anaitwa Ahabu. Elia akaambia Ahabu, leo ndio tutajua ni Mungu gani tutakayeabudu.
Ndio.
Ikiwa ni Mungu ya Baali, wacha waitwe Mungu wa Baali. Ikiwa ni Mungu wa Elia, aitwe Mungu wa Elia.
Ndio.
Wakatoa dhabihu. Maandiko inasema watu ya Ahabu wakatoa dhabihu ya kwanza. Kutoka asubuhi mpaka saa 6 hakuna Mungu alijibu. Wakaanza kukatakata mwili, wakaanza kurukaruka. Maandiko inasema walianza kubweka bweka. Kubweka?
Bweka.
Weka.
Kubweka bweka. Wakikatakata mili.
Ndio.
Naye Elia ako pande ile anawaambia, simumuite, pengine Mungu wenu ako kwa choo, pengine Mungu wenu ako kwa haja, pengine Mungu wenu amelala kidogo.
Ndio.
Ndio.
Lakini wakati ilifika jioni, ilipofika saa 9, Elia akasimama. Sema akasimama.
Akasimama.
Akatoa dhabihu yake.
Ndio.
Maandiko inasema Mungu wa Elia
Yes. Ndio. Hey.
Mungu wa Elia alishuka na moto.
Ndio. Yes.
Ndio.
Mimi nimesema leo, maadui wameongea sana, maadui wamesema sana, maadui wamepika sana, lakini leo Mungu wetu aitwa Jehova.
Yes. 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 Amen.
Mungu wako aitwa Jehova.
Amen.
Mungu wako aitwe Mungu.
Amen.
Wale wamesema utaendelea, nimesema utaendelea kwa sababu kuna malaika.
Ndio. Amen. Amen. Hey, hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Malaika akitangulia mambo yote itakuwa sawa.
Ndio.
Hata wakati wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa ndani ya moto, Mungu alikuwa pale wakitumwa, lakini malaika alipotangulia hata moto haikuwachoma.
Ndio. Ndio. Yes.
Ninasema hata wewe mahali wamekuweka, malaika ametangulia, malaika ametangulia, malaika wako ametangulia.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Oh my.
Oh yes.
Hiyo uchawi unafikiri watakumaliza naye,
Ndio.
Yes.
itawamaliza.
Oh yes.
Hiyo malaika wako naye, malaika wa
Yes.
Ndio.
shetani,
Yes.
Ndio.
huyo malaika wanatembea kwake,
Yes.
Leo maandiko imesema maadui wetu watakuwa maadui wa Jehova.
Yes. Yes.
Nimesema leo, ikiwa kuna waganga na wachawi wanatupangia, leo malaika atembee na afanye kazi yake katika jina
Yes. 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 la Yesu Kristo.
Mungu yuko na Mungu anakupenda.
Amen.
Kile tumekosa ni malaika.
Yes.
Lakini leo tukipata malaika, hakuna kitu watatuweza.
Yes. Yes.
Hata wakituweka kwa uchawi na uganga, Mungu atatutoa hapo na uwezo wa Bwana.
Yes. Yes.
Walitufungia wakasema hatutaendelea.
Yes.
Nasema wewe utaendelea.
Yes.
Malaika wako wakishuka, lazima utaendelea.
Yes. Yes.
Hiyo uchawi itarudi kwao.
Yes.
Hiyo uganga itawarudia. Hiyo mapepo itawarudia.
Yes.
Hiyo majini itawarudia.
Oh, yes. The name of Jesus.
Hebu ngoja, simama. Nikuambie leo. Kuna watu wako upande wa shetani, lakini hawatambui Mungu wako.
Yes.
Hata wanaulizaga hii Mungu gani mnaombaga?
Ndio.
Hiyo Mungu gani mnashindaga mkirukarukia?
Yes.
Kwa sababu hawezi mtambua. Lakini ilifika wakati, wakati Nebukadneza walitupa Danieli kwa shimo.
My God.
Malaika wakakaa pale mpaka asubuhi.
Yes. Yes.
Mfalme akaenda pale Dario, sorry, Mfalme Dario akaenda asubuhi akaangalia pale kwa shimo, akakuta Danieli malaika wamemzingira.
Yes.
Hakuna simba ilimuguza.
Ndio.
Mimi nasema siku ya leo, Mungu atume malaika kwetu.
Yes. Yes.
Mungu atume malaika kwetu.
Yes.
Malaika wa kutupigania.
Yes.
Malaika wa kuondoa uchawi.
Amen.
Mimi nimesema leo, hata kama kwenye mlifungwa mkiwa watoto, malaika atembee kwenyu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Hiyo uchawi iondolewe.
Amen.
Hiyo uganga iondolewe.
Iondolewe.
Hiyo mapepo iondolewe.
Iondolewe.
Katika
jina la Yesu.
Malaika atembee kwenyu leo. Na mimi nimesema leo, ikiwa kuna adui amesimama kinyume na wewe, na Mungu amesema maadui wetu ni maadui wake, leo asiwapembeleze, aende afanye kitendo mpaka Mungu wako ajulikane.
Ndio. Ndio. Yes. Oh, yes.
Mungu wako ajulikane.
Amen.
Mungu wako ajulikane.
Amen.
Mungu wako ajulikane.
Amen.
Katika
jina la Yesu.
Kaa chini kidogo. Soma, soma. Kaa chini kidogo. Soma. Soma pesi.
Nitakuwa adui wa adui zenu na mpinzani wa wapinzani wenu.
Nitakuwa mpinzani wa wapinzani wenu. Kwa hivyo mtu yote ako kinyume na wewe ni mpinzani wako.
Ndio.
Eh? Yaani wewe uko katika chama cha Mungu. Uko katika chama Cha Mungu.
cha Mungu.
Na roho yako ni malaika wa Mungu. Alafu pande ile nyingine kuna upinzani iko kinyume na wewe. Maandiko imesema hao wako kinyume na wewe, Mungu ako kinyume na wao. Na Mungu akiwa kinyume na wao, hakuna jambo itakushinda.
Ndio.
My God.
My God.
Vita sio yetu.
Amen.
Vita itakuwa ni ya Jehova.
God.
Mungu atapigana mwenyewe.
Ndio.
Wamejipanga upande wao.
Yes.
Yes, ni wengi kuliko wewe.
Ndio.
Hata kuongea wanaongea kuliko wewe.
Ndio.
Hata maneno wako na mengi kuliko wewe.
Ndio.
Hata ukijaribu kujitetea, hawezi wakakusikiliza.
Yes. Ndio.
Wanaongea kinyume na wewe.
Yes.
Lakini siku ya leo, maandiko imesema walio kinyume na wewe, wapinzani wako, watakuwa wapinzani wa Jehova.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ambia mwenzako, mimi siko peke yangu.
Siko peke yangu.
Siko peke yangu.
Siko peke yangu.
Leo niko na malaika.
Niko na malaika.
Malaika atatembea na mimi.
Ndio.
Malaika ako nyuma yangu.
Ndio.
Malaika ako nyuma Leo ataenda mbele.
yangu. Yes.
Mungu amesema malaika atatangulia.
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa nyuma, leo anaenda Mbele.
mbele.
Na akienda mbele hakuna adui atakuwa mbele yangu tena.
Ndio.
Waliniroga nikiwa mtoto.
Yes.
Wakanimaliza nikiwa mtoto.
Yes.
Lakini hapa hawaniwezi.
Amen.
Oh, hapa hawaniwezi.
Hawaniwezi.
Niko na yule ako na uwezo.
My God.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory.
Soma, soma, soma.
23. Malaika wangu atakapowaongoza na kuwafikisha katika nchi ya Waamori, Wahiti, Waperizi, Wakanani, Wahivi na Wayebusi, nami nikawaangamiza hao wote.
Waperizi, Nikawaangamiza hao wote. Sikia, malaika atakupeleka kwa maadui wako.
Atakupitishia kwa maadui wako.
Amen.
Maandiko imesema atapitia kwa Waperizi, Wahiti, Wakanani, akina nani wako mbele yako. Lakini maandiko imesema au wote Mungu atawafagia.
Ndio.
Kwa hivyo ni kumaanisha usiogope adui tena.
Amen.
Adui yako mbele yako, lakini malaika anakuongoza na utapitia katikati ya maadui zako.
Yes. Amen.
Lakini hao maadui wote, maandiko imesema Mungu atawaangamiza wote.
Ndio. Wote.
Hata tushokoro yao. Sema hata tushokoro yao. Sema hata tushokoro yao. Duge. Hata toshosho yao.
Hata shosho yao.
Unajua nasema toshokoro hujui ni nini? Toshokoro ni tu tunaita toshosho. Tutamalizwa yote. Waperizi, Wahiti, wote.
Ndio.
Ndio.
Wale wote wako mbele yako. Mungu amesema mtapitia katikati yao. Tumewaogopa sana. Tumeogopa maadui sana. Tumeogopa wachawi sana.
Ndio.
Lakini leo maandiko imesema tutapitia katikati yao, na Mungu amesema atawaangamiza
Aje. Wote.
Wote.
wote. Haleluya!
Hallelujah.
Leo malaika anafanya kazi.
Yes.
Sasa nataka uangalie kwenyu na macho ya kiroho, ujue ni maadui wangapi wanakupiga. Hao maadui, maandiko imesema ya kwamba Jehova anawaondoa.
Ndio. Yes. Amen. Masha.
Wakati wa kubembeleza umefika mwisho.
Ndio.
Enough is enough is enough.
Enough. Is enough.
Hata Mungu amesema enough is enough. Juu amesema maadui zetu ni maadui wake, wapinzani wetu ni wapinzani wake. Kwa hivyo ujue ya kwamba tuko upande ya washindi. Na mimi ninajua tuko upande wa ushindi. Hii malaika anakuwa hapa Jesus sio wa mchezo. Malaika anakuwa hapa sio wa mchezo. Ni malaika wa kuinua na kubariki. Ni malaika wa kukomboa na kuleta uhai.
Amen.
Na mimi nimesema hao malaika, Mungu atupatie malaika leo.
Yes. Amen.
Tukitoka hapa tuwe na malaika.
Amen.
Hata kule tunafanya biashara, kule tunafanya kazi, kuna watu wanatuzuia.
Yes. Amen. Ndio.
Mungu afanye kitendo.
Amen.
Mungu awaweke kando.
Yes.
Wale walitufunga, Mungu awaweke kando.
Ndio. Kando.
Wachawi wawekwe kando, waganga wawekwe kando, majini iwekwe kando.
Kando. Kando. Kando. The name of Jesus.
Hallelujah. Mimi nimesema leo, Mungu asikubali tuaibishwe tena. Na asikubali uaibishwe tena.
Ndio.
Wale wanakuaibisha ni maadui zake.
Ndio.
Na maadui wake hawataongea tena.
Ndio.
Mungu atumane leo. Atumane leo. Atumane leo.
Yes.
Ugo mothe.
Omuthi.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Adui yangu Mungu amweke kando.
Adui yangu Mungu amweke kando.
Soma, soma dadi. Soma.
Msiiname mbele ya miungu yao kuiabudu.
Msiname, si hapa. Usiname kwa hiyo miungu. Usinamie hiyo miungu. Usiende kuipepeleza.
Ndio.
Usiende kusema gai oi pole oi. Hapana, wachana hiyo. Hiyo si Mungu wako. We unajua Mungu wako ni gani. Wachana hiyo miungu, usinamie. Simama na utakatifu. Simama kwa imani. Wacha kwenda kupembeleza maadui. Ati ndio unapembeleza kwa nini? Mwambie mimi sikupembelezi tena. Mwambie sikupembelezi tena. Unajua maadui wanaongea sana, ndio uende ukawapembeleze. Usiende kuwapembeleza. Wachia Mungu kazi yake.
Ndio.
Maandiko imesema msiwainamie kamwe. Msiwainamie kamwe. Usinamie adui. Hata kwa sababu yeye ndiye hapana, mwambie sikuinamii.
Sikuinamii.
Hata huyo anakupeleka usimuinamie. Hata huyo anavuka njia zako usimuinamie.
Ndio.
Hata huyo aliwanyang'anya shamba msimuinamie. Hata huyo anawaroga msimuinamie. Wewe simama na Mungu na utakatifu.
Amen.
Lazima atafanya kitendo.
Kitendo.
Lazima atasimama akupiganie.
Amen.
Maandiko imesema msiwainamie.
Ndio.
Alafu wala kuitumikia.
Wala kuitumikia, wala msiige mambo yao,
Wala msige mambo yao.
bali mtawaangamiza kabisa.
Mtawaangamiza
Kabisa.
Msiwainamie, bali mtawaangamiza.
Kabisa.
Sio sisi tuko na malaika. Ila mipango wako naye yote inaharibika. Sema leo natuma malaika kwetu.
Leo natuma malaika kwetu.
Elekesha mkono kwenu. Leo tunatuma malaika kwetu. Tunatuma malaika kwetu.
Yes. Ndio.
Kwetu ni pande hii.
Yes.
Mimi natuma malaika kwetu.
Ndio.
Wewe tuma kwenyu, tuma kwenyu. Kwenyu ni wapi? Wewe tuma kwenyu. Mimi natuma kwetu.
Merciful God.
Tuma Malaika kwenyu.
Yes.
Sema leo.
Leo.
Nimetuma malaika.
Nimetuma malaika.
Maadui wetu.
Maadui wetu.
Tunawaangamiza leo.
Tunawaangamiza leo.
Tunawaangamiza leo.
Tunawaangamiza leo.
Tunawaangamiza leo.
Tunawaangamiza leo.
Sema maadui wetu.
Maadui wetu.
Tunawaangamiza leo.
Tunawaangamiza leo.
Hawatatuweza tena.
Hawatatuweza tena.
Hawatatuweza
tena.
Unajua nasema uelekeshe kwenyu kwa nini? Wewe ujue maisha yako haikuharibiwa hapa. Iliharibiwa huko. Mtu akujui atakumaliza namna gani? Lakini kama anakumalizia kazini, elekesha kwa biashara yako. Kama anakuangamiza kwa ndoa yako na unajua mahali anaishi, elekesha hapo. Hata kama ni malaya, malaya ataondoka. Sema ataondoka.
Ataondoka.
Elekesha sasa, elekesha sasa. Sema fire.
Fire.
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 In Jesus
mighty name.
Tutawaangamiza wote. Na hakuna mganga na mchawi atabaki. Sisi ni wa Mungu aliye hai.
Amen.
Hatutaishi kulia kila wakati. Hata ukiamuka ni kilio, jioni ni kilio, usiku ni kilio. Mungu amesema enough is Mungu atawaangamiza wote.
enough.
Alafu
bali mtawaangamiza kabisa na kuzivunja vunja nguzo zao. Mtanitumikia mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nami nitawabariki kwa chakula na maji.
Mungu wenyu, Oh my God, sikia. Yaani Mungu atafujafuja maadui zetu. Na baada ya kuwafujafuja na kuweka kando, maandiko imesema nitawalisha na chakula na maji. Kwa hivyo hakuna kitu itakosekana.
Amen.
Chochote tunahitaji Mungu ako pale.
Amen.
Kama ni maji tutapokea.
Amen.
Kama ni chakula tutapokea.
Amen.
Hata kama tunapitia jangwani, jangwani kuna chakula za Jehova.
Yes. Ndio.
Hata kama tunapitia jangwani, jangwani kuna maji.
Yes. Amen.
Hata kama tunapitia jangwa ya machozi, Mungu anatembea pamoja na sisi.
Yes. Amen.
Wakati maadui wanaondolewa, unajua kuna maadui wamezuia maji ipatikane.
Yes. Ndio.
Kuna maadui wamezuia chakula ipatikane.
Yes. Yes.
Kuna maadui wamezuia ndoa ipatikane.
Ndio. Yes.
Kuna maadui wamezuia tuweze kuenda ng'ambo.
Yes. Yes.
Lakini siku ya leo maadui wanakaa kando.
Ndio. Yes.
Na sisi tutapita kwa baraka yetu.
Amen.
Maandiko imesema tutapata maji na chakula.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hatutakuwa watu wa kuopaopa.
Ndio.
Ni neno limesema tutakula na tutakunywa, tutafaa na tutaishi, hatutakufa.
Amen.
Sisi ni mashahidi wa Bwana.
Amen.
Maadui wataenda. Hallelujah.
Amen.
Biblia imesema wataisha wote, alafu na sisi tutalishwa na tunywishwe. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo hiyo shida uko nayo sio yako.
Ndio.
Ni maadui walikuwa mbele yako.
Amen.
Lakini leo Mungu anawaondoa.
Amen.
Leo unaingia kwa baraka zako.
Amen.
Alafu Pastor Mathenge, alafu
na kuyaondoa magonjwa kati yenu.
Na kuondoa magonjwa kati yenu. Hii magonjwa ya corona inaenda kando.
Ndio.
Hii magonjwa ya TB inaenda kando.
Ndio.
Oh, magonjwa ya Misri inaondoka.
Amen.
Magonjwa ya maadui zetu inaondoka.
Amen.
Maadui ya magonjwa ya uganga inaondoka.
Yes.
Magonjwa ya ushawi inaondoka.
Ndio.
Magonjwa yote itaondolewa.
Amen.
Sema magonjwa yote inaondolewa.
Magonjwa yote itaondolewa.
Magonjwa ya mgongo inaondolewa.
Inaondolewa.
Magonjwa ya kifafa inaondolewa.
Inaondolewa.
Magonjwa ya sukari inaondolewa.
Inaondolewa.
Magonjwa ya asma inaondolewa.
Inaondolewa.
Magonjwa ya asma inaondolewa.
Inaondolewa.
Magonjwa ya sukari inaondolewa.
Inaondolewa.
Magonjwa yote inaondolewa.
In Jesus name.
Sema inaondolewa.
Inaondolewa.
Sema inaondolewa.
Inaondolewa.
Magonjwa ya utasa inaondolewa.
Kabisa.
Magonjwa yote inaondolewa. Hii safari maandiko imesema tutalishwa na tutanywishwa.
Ndio.
Yes.
Na watu ambao wanakula na wanakunywa hawatakuwa na magonjwa.
Yes. Oh, yes.
Sema hii magonjwa inaondoka.
Hii magonjwa
Sema hii ugonjwa sio yako. Sema kama uko na ugonjwa, sema hii ugonjwa sio yako.
Ugonjwa Sio yangu.
Hii magonjwa sio yako.
Magonjwa sio yangu.
Mimi nitapona.
Nimepona.
Shetani yapende yasipende.
Jesus.
Sema nitapona.
Nitapona.
Sema nitapona.
Nimepona.
Sema nitapona.
Nimepona.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Nimepokea uponyaji.
Nimepokea uponyaji.
Napokea uponyaji.
Nimepokea uponyaji.
Napokea baraka zangu.
Baraka zangu.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Tumeambiwa tutapona.
Yes. Magonjwa yote.
Yes.
Magonjwa yote. Hallelujah. Sema nitapona.
Nimepona kabisa.
Sema nitapona.
Nimepona.
Hata ugonjwa ya kukosa ndoa utapona. Hata ugonjwa ya kukosa kazi utapona. Biblia imesema magonjwa
yote.
Unajua ukikosa kazi unapatwa na pressure. Unashikwa na answers. Hiyo magonjwa yote Mungu amesema inaondoka.
Ndio.
Na mimi nimesema leo magonjwa ya shetani iondoke.
Yes.
Magonjwa ya shetani iondoke.
Yes.
Magonjwa ya shetani iondoke.
Yes.
Sema bye bye.
Bye bye.
Sema magonjwa bye bye.
Bye bye.
Sema kifo bye bye.
Bye bye.
Sema bye bye.
Bye bye.
Sema corona bye bye.
Corona bye bye.
Sema corona bye bye.
Bye bye.
Sema corona bye
bye bye.
Na hii corona hii ni ya shetani hii. Hii ni pepo. Eh? Mnaona huko ng'ambo na ndio mgonjwa ilitoka, mipira inachezwa, watu hana maski. Sisi tumekaa hapa na maski. Tumefungwa midomo kama ng'ombe isiibe. Eh? Hii magonjwa itaondoka. Sema itaondoka.
Itaondoka.
Na kama kuna mtu alitoa maagano, alitoa sacrifice, alitoa uganga yake, ndio magonjwa ikuje kwetu. Hiyo magonjwa irudi kwao.
Yes.
Irudi kwao.
Kwao.
Irudi kwao.
Kwao.
Irudi kwao.
Yes.
Irudi kwao.
Kwao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema Kenya for Jesus.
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 Na magonjwa yote toka. Toka kabisa. Sisi hatutakufa na hiyo ugonjwa. Sisi tutaishi.
Amen.
Na naombea mpaka wanaume. Unajua hiyo ugonjwa kwanza inaua wanaume sana. Wanaume wa Jesus Winner hamtakufa.
Yes.
Hamutakufa.
Amen. Amen.
Hiyo ugonjwa kwa wanaume tumeikataa. Sema ishindwe.
Ishindwe.
Sema ishindwe.
Ishindwe.
Hata kwa mama wasikufe. Sema ishindwe.
Ishindwe.
Lakini napenda wanaume sana.
Kabisa.
Eh? Inapenda wanaume
sana.
Sana.
Ndio wanakufa sana. Wewe angalia mpaka ile hesabu inatolewa. Wanaume ni double. Na kukufa ni double. Mimi nimesema wale wameitanishwa na Mungu wetu na malaika wetu.
Yes.
Mungu aondolee hiyo magonjwa.
Ndio.
Sema itoke, sema itoke, sema itoke. Sema itoke, sema itoke. Sema itoke. Sema itoke. Sema hiyo corona iende. Corona iende.
Iende.
Corona iende.
Iende kabisa.
Corona iende.
Iende kabisa.
Sukari iende.
Enda kabisa.
Pressure iende.
Kabisa.
Sema iende.
Iende kabisa.
Sema iende.
Iende kabisa.
Sema iende.
Enda kabisa.
In Jesus
mighty name.
Sikia hapa. Ugonjwa yote imefanya ukose amani. Ugonjwa yote, hata ya moyo, hata ya kufikiria.
Ndio.
Unalala na huzuni.
Yes.
Nimesema leo, Magonjwa yote irudi kule imetoka.
Ndio. Ndio. Yes.
Kifo yote irudi kule imetoka.
Ndio.
Irudi kule imetoka.
Yes.
Irudi kule imetoka.
Ndio.
Sema mimi si wa magonjwa.
Mimi si wa magonjwa.
Magonjwa irudi kwao.
Magonjwa irudi kwao.
Fanya hivi, irudi kwao.
Irudi kwao.
Fanya mkono hivi, irudi kwao.
Irudi kwao.
Sema irudi kwao.
Irudi kwao.
Irudi kwao.
Irudi kwao. Jesus name.
Ni Biblia imesema maadui wakiwekwa kando na sisi tutapona. Hata kama ni kansa, kansa sio yetu.
Amen.
Kansa ni ya shetani.
Ndio.
Kansa inatoka. Kansa inaenda.
Ndio.
Magonjwa yote inaenda.
Yes.
Magonjwa ya tumbo inaenda.
Yes.
Magonjwa ya mgongo inaenda.
Amen.
Magonjwa ya kichwa inaenda.
Amen.
Katika Maliza, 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 maliza Pastor Mathenge.
jina la Yesu. 26. Hakutakuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza mimba.
Hakutakuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza Mimba.
mimba.
Kwa hivyo ni kumaanisha hakuna mtu yoyote atakuwa Tasa.
tasa.
Sema hakuna tasa tena.
Hakuna tasa.
Hakuna tasa wa maisha.
Hakuna tasa wa maisha.
Unajua mama ni kanisa. Mama ni Mama ni kanisa.
kanisa.
Hata katika Biblia mwanamke ulinganishwa na kanisa. Na ndio hata Yesu anakuja kuchukua bibi harusi.
Harusi.
Bibi harusi ni kanisa, anachukua kuja kuchukua kanisa. Sasa Biblia imesema hakuna mwanamke yoyote atakuwa tasa. Na mimi nimesema Jesus Winner, hakuna mwanamke au mwanaume atakuwa tasa ya si tasa tena.
Amen. Yes.
Tasa ya shida tumekataa.
Amen.
Tasa ya kukosa kazi tumekosa.
Ndio.
Tasa yote tumekataa.
Jesus.
Sema tasa itoke.
Itoke.
Tasa itoke.
Toka.
Toa hiyo tasa.
Toka.
Toa hiyo tasa.
Shindwe kabisa.
Toa hiyo tasa.
Shindwe yote.
Tasa ya shida.
Toka.
Tasa yote itoke.
Shindwe.
Toka sasa.
Toka.
Jesus name.
Ninamaanisha hivi. Wewe uko hapa. Uko wapi?
Hapa.
Umekuwa tasa kwa maisha yako. Hakuna kitu mzuri kinazalika. Ukijaribu kazi haizaliki.
Ndio.
Ukijaribu ndoa haizaliki.
Ndio.
Ukijaribu mtoto haizaliki.
Ndio.
Maandiko imesema hakuna mwanamke atakuwa tasa.
Ndio.
Na mimi nimesema leo watu wa hapa Jesus Winner tumekataa utasa.
Yes.
Sema tumekataa utasa.
Tumekataa utasa.
Tumekataa utasa.
Tumekataa utasa.
Tumekataa utasa.
Utasa wote.
Tumekataa utasa.
Okay.
Sema mimi nita receive. Mwambie I'm going to receive.
I'm going to receive.
I am going to receive.
I'm going to receive.
Hata ile tumbo ilikataa.
Yes.
Gari ikakataa.
Yes.
Biashara ikakataa.
Yes.
Maisha ikakataa.
Yes.
Mungu amesema leo.
Yes.
Hiyo utasa inaondoka.
Yes.
Alafu no, hakuna.
Wala kuwa tasa katika nchi yenu.
Ehe.
Nami nitawajalia maisha marefu.
Ndio.
We, hapa yako inasema na no miscarriage. Yako haijasema hivyo.
Hakutakuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza mimba wala kuwa tasa.
Very good. Tasa, kukosa mtoto, kukosa mtoto au kutokwa na Na mimba.
mimba.
Miscarriage.
Yes.
No miscarriage. Ambia mwenzako no miscarriage.
No miscarriage.
Mwambie no miscarriage.
No miscarriage.
Sema hakuna kutokwa na mimba.
No miscarriage.
Hakuna kutokwa na mimba.
No miscarriage.
Hiyo biashara haitaanguka.
No miscarriage.
Hiyo kazi haitaanguka.
No miscarriage.
Yeah, sema haitaanguka.
Haitaanguka.
Maisha yako haitaanguka.
Haitaanguka.
No miscarriage.
No miscarriage.
Sema no premature.
No premature birth.
No premature blessing.
Yes.
No premature blessing. Kwa hivyo no miscarriage. Sema no miscarriage.
No miscarriage.
Hakuna miscarriage tena.
Yes. Hallelujah.
Miscarriage ya baraka tumekataa.
Ndio. Yes.
Ukijaribu kazi inatoka. Ukipata pesa inatoka.
Ndio.
Yes.
Ukitaka pesa kununua gari inaenda. Ukitaka kujenga nyumba ikifika rento inatoka. Mimi nimesema no miscarriage.
No miscarriage.
Sema no miscarriage.
No miscarriage.
No miscarriage.
No miscarriage.
No miscarriage.
No miscarriage.
Malaika akikuongoza.
Ndio.
Hakuna utasa.
Yes.
Hakuna kutokwa na mimba.
Amen.
Kwa hivyo kutoka leo, ule malaika atakuongoza.
Yes. Yes.
Hakuna kitu yako itapotea.
Amen.
Hakuna baraka yako itapotea.
Ndio.
Hakuna kazi yako itapotea.
Amen.
Ng'ombe yako itazaa mapasha.
Amen.
Kuku yako itazaa mapasha.
Yes.
Kila kitu utafanya itakuwa ya kuzalika.
Yes. Amen.
Itakuwa ya kubarikiwa.
Amen.
Itakuwa ya kuinuliwa.
Amen.
Itakuwa haleluya.
Hallelujah.
Masaa imeisha. Maliza mstari wa mwisho tumalize.
Nami nitawajalia maisha marefu. Nitapeleka kitisho mbele yenu na kuwavuruga watu wote.
Na kuvuruga maadui wako
wote. Na adui zenu nitawafanya wageuke na kuwakimbia.
Maadui wenyu nitawafanya wageuke na kuwakimbia. Kutoroka, sema kutoroka.
Kutoroka.
Biblia inasema mzuri ya kwamba maadui wanyu wataangalia mbele wakitoroka. Na mimi nimesema leo, kabla ufike kwa maadui wako leo, waanze kutoroka, waanze kutoroka, waanze kutoroka.
Ndio. Amen. Amen.
Sema maadui wanaondoka.
Yes.
Maadui wanaondoka.
Yes.
Maadui wanaondoka.
Ondoka.
Maadui wanaondoka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutabarikiwa wapende wasipende.
Amen.
Tutainuliwa wapende wasipende. Na maadui tumeambiwa kutakuwa na kitu itawasukuma.
Yes.
Na wataondoka mbele yetu.
Yes.
Kutoka leo nimesema tukiwa leo, malaika ambaye tutapatiwa kuanzia kesho Monday,
Yes. Ndio.
Yes.
maadui wetu wote, maadui wetu wote, maadui wetu wote, washa kutoroka.
Yes. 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 Yes.
Mungu aondoe wote.
Wote.
Mungu aondoe wote.
Wote.
Mungu aondoe
wote.
Na tumeambiwa no miscarriage. Kutoka leo chochote utaanza Kitazalika.
Amen.
Yes.
Mimba yote umepata haitatoka.
Yes. Kweli.
Biashara yote umeanza
Amen.
Yes.
haitatoroka.
Amen.
Yes.
Kichochote umeanza,
Amen.
Yes.
pesa ambazo umegojea,
Amen.
Yes.
biashara unaanza haitatoka tena.
Amen. Amen.
Utasa haipatikani tena.
Amen.
Wewe utakuwa wakubarikiwa, wapende wasipende.
Amen.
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 Sema malaika wangu.
Malaika wangu.
Sema malaika wangu.
Malaika wangu.
Shuka leo.
Shuka leo.
Shuka leo.
Shuka leo.
Nipe malaika wa kupigana maadui.
Nipe malaika Kupigana na maadui.
Tuma malaika wa kupigana na maadui wangu.
Tuma malaika wa kupigana na maadui wangu.
Sema malaika.
Malaika.
Sema malaika.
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 Washuke leo.
Washuke leo.
Washuke leo.
Washuke leo.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Malaika wangu.
Malaika wangu.
Sema malaika.
Malaika.
Ninawatuma leo.
Nawatuma leo.
Sema ninatuma malaika leo.
Natuma malaika leo.
Sema na nguvu, sema na nguvu. Natuma malaika leo.
Natuma malaika leo.
Kwa maadui wangu.
Kwa maadui wangu.
Leo.
Leo.
Maadui wangu.
Maadui wangu
Hawataendelea tena.
Hawataendelea tena.
Hiyo uchawi wao.
Uchawi wao.
Hiyo uganga yao.
Uganga yao.
Hiyo majini zao.
Majini zao.
Zinawarudia leo.
Wote warudie.
In Jesus
name.
Na kutoka leo, no miscarriage.
No miscarriage.
Sema no miscarriage.
No miscarriage.
No miscarriage.
No miscarriage.
Na mtu apati mtoto, no
Barren.
Barren. Sema no barren.
No barren.
In my life.
In my life.
Kutoka leo, mikono yangu
Kutoka leo,
Mikono yangu Imebarikiwa.
imebarikiwa. Inua mikono, sema mikono yangu imebarikiwa.
Mikono yangu Imebarikiwa.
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 Wale wako na imani, fanya mkono yako hivi. Sema hii mikono, Baba ibariki.
Hii mikono Baba ibariki.
Baba ibariki.
Baba ibariki.
Kuanzia leo, hii mikono ibarikiwe.
Kuanzia leo. Hii mikono Ibarikiwe.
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 Chochote itapata.
Chochote itapata.
Chochote itapata.
Chochote itapata.
Kusiwe na miscarriage.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, hiyo mikono imeinuliwa.
Yes.
Nimeibariki yote.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Kutoka leo, chochote kimekuwa barren.
Yes.
Yes.
Chochote kimekuwa miscarriage.
Yes.
Baba, tupe malaika wa kuleta baraka kwa maisha yetu, kwa mikono yetu, kwa biashara zetu, kwa kazi zetu, kwa maisha yetu, kwa mifuko yetu, kwa financially.
Yes. Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Hii wiki, sema hii wiki, hii wiki, hii wiki inaanza kesho, Inaanza kesho, Iwe ya baraka, Iwe ya baraka, Kwa maisha yangu, Naitabiria, Naitabiria, Iwe ya baraka, Kwa maisha yangu, In Jesus name.
Yes. Hii wiki. Hii wiki. Hii wiki. Inaanza kesho. Inaanza kesho. Iwe ya baraka. Iwe ya baraka. Kwa maisha yangu. Naitabiria. Naitabiria. Iwe ya baraka. Kwa maisha yangu. In Jesus mighty name.
Wewe uko hapa hujaokoka, inua mkono juu. Wewe uko hapa hujaokoka, inua mikono juu. Wewe uko hapa hujaokoka, inua mkono juu tuombe. Sema Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Bwana Yesu, Nimekuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nisamehe dhambi na makosa yangu yote.
Nisamehe dhambi Na makosa yangu yote.
Uniondoe kwenye kitabu cha mauti.
Niondoe Kitabu cha mauti.
Na uniandike kwenye kitabu ya uzima wa milele.
Uniandike Kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo, nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo, nimeokoka Na nimeamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hao wote Baba wameinua mikono, waondoe kwenye kitabu cha mauti, waandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Yes.
Kuanzia leo Baba, watakuwa watoto wako, watakuwa watakatifu na watakuwa warithi katika ufalme wako.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi, tumeomba na tumeamini.
Amen.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, ningetaka sasa tuombe na wewe, na naamini Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema. Ninakualika hapa kwetu hapa Jumapili kuanzia saa 1 tuko na service ya kwanza mpaka saa 3, na kuanzia saa 4 mpaka saa 6 tuko na service ya pili, na Jumanne pia ni hayo masaa, na Jumatano. Na ukikuja Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka tuombe na wewe, naamini Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako mfalme. Naombea mtazamaji wangu Mwenyezi Mungu mahali pote alipo mfalme. Kuna wale wagonjwa wako hospitalini Jehova, wengine wako manyumbani Baba, tunawakabidhi mikononi mwako mfalme. Baba, ukowaponya Mungu. Ninaombea wamama ambao mfalme hawana watoto Baba, ukowapatia watoto, kwa sababu ni Mungu unapeana na Mungu unafungua njia. Ninaombea wajane na yatima Jehova, ukowakumbuka Mwenyezi Mungu, wewe ambaye unajua kulisha watoto wako ukawalisha na Baba ukawatenda mema. Tunaombea nchi yetu Baba, ukalete amani na ukalete umoja, kwa sababu ni Mungu mwema.
Baba, tunaombea wale wako magerezani Baba, wengine wamefungwa bila hatia. Jehova Mungu wa Israeli, ukaingilia katikati ukawashindania, na Baba ukombozi na ushindi wako ukaonekana. Tunaombea wale wamefungwa na nguvu za giza na maroho machafu, maroho ya kuzimu na maroho ya devil worshiper. Baba, ukawakomboa na ukaweka huru, kwa sababu wewe ni Mungu unaweza na hakuna mwingine kama Jehova. Tunaombea kila mmoja mahali alipo Jehova, hata wale Bwana amekuwa akitazama hii program mahali pote walipo Baba, watende mema na wainue Baba, uwaponye mioyo na katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tunaomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Shalom, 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 amen, amen.
Sifa na